Ni aje mambo wapenzi wa Bunge, hopo mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na as usual, kabla sijaenda mbele na wakumbusha tena kwa mara nyingine, kwa hivi sasa kwa Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti ambazo kwa sasa tunapatikana muda wote baada ya akaunti zetu zingine kuondoka na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Trending habari ni kile ambacho kimetokea kwa Simba, vile ambavyo amewapiga mashabiki zake na kitu kizito kichwani kwa sababu ya kuwa promise kumtambulisha mpendaye, alafu mwisho wa siku ikawa ni kiki tu ya kutambulisha dili jipya la ubalozi ambalo amelilamba na kampuni ya mitandao ya simu ya Airtel Tanzania akishirikiana na Joti ambaye ni mmoja kati ya lejendali wa kutosha katika tasnia ya uchekeshaji Tanzania. Imekuwa gumzo na watu wanaizungumzia kwa namna tofauti tofauti, na of course disappointment ni nyingi sana kutoka kwa mashabiki. Yaani acha tu niseme mpaka hivi sasa mashabiki wa Simba wa Diamond Platnumz wapo kwenye mshituko mkubwa sana kwa sababu ya kile ambacho amewafanyia. Ametupiga na kitu kizito kichwani. Binafsi mimi nimekuwa disappointed sana kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na kitu ambacho kakifanya Diamond Platnumz kuongopea umati kimekuwa kikubwa sana, na anayaoga matusi haswa haswa huko kwa social media. Na hii imetokea baada ya yeye kutupa promise kwamba siku ya jana angemtambulisha rasmi mpenzi wake wa roho ampendaye kwa dhati. Na akasema sasa anaukimbia ubachela. Na of course kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitamani kujua Simba ama Diamond Platnumz anamdate nani, walikuwa excited sana na zikaanza zile guessing, wengine wakisema Aaliyah, wengine wakisema Zuchu, nani na nani, taflani tupu bana. Sasa imefika time Diamond Platnumz ikamtambulisha Airtel Tanzania kwamba ndiye mtu ampendaye sana kwa sasa na yeye ndiye bwana harusi wa kwake Airtel. Of course ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia na wamekuwa disappointed sana, lakini pia tulishatonywa na Mange Kimambi before kwamba Diamond Platnumz asingeweza kuoa wala hamtambulishi mtu yeyote yule, bali ameandaa kiki kwa ajili ya kutangazwa kama balozi wa Airtel. Alitutonya kwa uwazi kabisa Mange, si mnajua mambo yake huwa yanakuwa one step ahead. Of course pia akasema mpaka hivi sasa Simba hana mtu mwingine zaidi ya Zuhura Othman wa Kopa, na ndiye mtu ambaye anampenda sana na hana hata mpango wa kumwacha, na inshallah kama itatokea ataoa Zuchu, kwa sasa ndiye ana 300% ama 1000 za kuolewa na Simba, cause tayari vinazungumzwa vikao vya harusi, vikao vya majadiliano, ili pia Mama Dangote a bless up kile kitu. Of course pia naweza kusema kwa sasa design fulani kama Mama Dangote analegeza moyo kwa Zuhura Kopa na wanapatana. Naona komenti nyingi sana akipita pale kumsifia, kumwambia vitu vya hapa na pale. Basi raha tupu, mapenzi yametaradadi. Lakini pia kwa upande wa pili, Aaliyah pia anaonekana kuzidi kuwa karibu sana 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 na watu wengi wa WCB Wasafi, akiwemo Esma, kina Juma Lokole. Nimeona juzi kati walipata kupata dina pamoja na ikawa ni moja kati ya stori kubwa sana. Watu wakasema yawezekana Aaliyah ndiye anapata nafasi kwa sababu yupo zaidi karibu na watu wengi wa WCB Wasafi, lakini mwisho wa siku imekuja kujulikana kwamba wala hakukuwa na chandoa wala nini, basi tulikuwa tunasubiria huu ubalozi ambao ameupata Diamond Platnumz. Watu wengi hawajapenda strategy ambayo ametumia Diamond Platnumz na wamemvaa kinoma noma wakimwambia kazidisha sana kiki, ipo siku atasema ukweli, alafu still yetu watu wataona kama anaongopa kwa sababu wamezoea yeye ni mtu wa kiki na mtu wa kuongopa tu. Na wengine wamekwenda viral zaidi na wakasema Tulizoea hizi kiki azifanye miezi mingine ya kitofauti, lakini kuzifanya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukizingatia yeye ni mtoto wa Kiislamu na anafunga saizi, of course ni disappointment ya kutosha tu na ambayo actually wengi hawakuitarajia. Matarajio ya wengi yamefumbwa macho na imekuwa ni bonge moja la story kwenye mitandao ya kijamii. Ukiacha hivyo pia Romy Jons kaka yake Diamond Platnumz na pia official DJ wa Diamond Platnumz alitutangazia na akamposti mrembo akifahamika kwa jina la Keiran akidai huyo ndo mke mtarajiwa wa Diamond Platnumz na kwamba kashafika Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na ndoa. Lakini pia nimemwona mrembo design fulani baada ya kuwa tagged na Romy Jons kaanza kujiita Mrs Simba na nini na nini tafrani tupu akifanya vituko vya hapa na pale. Lakini pia nimeona baada ya Diamond Platnumz kutangaza ampendaye ni Airtel, mrembo kaporomosha ujumbe mzito sana huko kwa Insta story yake akimlaumu Diamond Platnumz kwamba wamemtoa mbali huko na kuja kumleta Tanzania ili aje kufunga ndoa, alafu mwisho wa siku ameishia kutambulisha vitu vingine vya ajabu, na anasema amekuwa disappointed sana na Diamond Platnumz pamoja na management yake. Sasa sijajua kama yana ukweli haya, kama ukweli huyu mrembo anatafuta yupo karibu na Diamond Platnumz ama ni mtu ambaye anatafuta followers, kwa sababu reaction zake zinaendelea kufanya vitu vingi sana vinaibuka kwenye mitandao ya kijamii na vinaendelea kuwa disappoint watu wengi sana ambao in short wanampa za hapa na pale, wengine wakimwambia aache kutafuta kiki, lakini pia wengine wakimsapoti kwa kuamini anachokisema ni kweli na huenda akawa anapitia kipindi kigumu kwa sababu ya disappointment ambayo ameipata kutoka kwa Simba. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kwa upande wako wewe una yapi ya kumwambia Simba baada ya drama zote ambazo ameziibua zikapelekea stori za hapa na pale kwa social media? Hebu fanya kunipa maoni yako hapo kwa box la maoni, and as you know madam, mimi nitapita hapo nisikie mtizamo wako kuhusiana na kila kitu. Lakini pia nataka unambie kitendo cha Diamond Platnumz kuongopa kiki ya kuoa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwako kimekaaje? Nataka pia unambie hii kiki ambayo ameifanya Diamond Platnumz kwa upande wako unaamini kuna siku atafanya kitu ukaamini tena, ama ndo basi tena imani yako umeitoa kwa Simba? Kwa Simba hajaanza leo kiki, kaanza kitambo, anafanya hivi vitu kitambo sana na mara zote amekuwa ni mwalimu wa kiki. Na of course wapo ambao wamemsifia kwamba ana strategy za kuwateka watu kinoma noma, alafu mwisho wa siku anawaacha kwenye mshangao mkubwa. Na anyway, tumpe tu hongera zake kwa kulamba hili dili nono la kuwa balozi wa Airtel Tanzania akishirikiana na Joti ambaye ni mchekeshaji legendari kabisa kwenye tasnia ya uchekeshaji Tanzania. Hongera sana kwa wote, na hiki ni kitu kikubwa sana. Tunaona kina Mwijaku wanachamba wakidai dili lenyewe wameliomba kulibembeleza, wamelipwa kidogo na nini na nini, taflani tupu. Okay, una yapi ya kusema ya drop hapo, mimi nitapita kuyasikia, lakini pia sina mengi zaidi ya kukukumbusha kusubscribe, kuweka on notification yako ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa kwa chochote tu kile kipya kitakachotufikia. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu fika ukifanya hivyo mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunakutana tena wakati ujao. Kwa heri.